Daraja la Kigongo Busisi maarufu kama daraja la Magufuli. Hili daraja ni daraja ambalo kwa taarifa ambazo mimi ninazo ni kubwa kuliko madaraja yote Afrika Mashariki na Kati, na ni kati ya madaraja makubwa Afrika sita, hili itakuwa mojawapo, lakini inawezekana ikawa ni la kisasa sana kwa sababu teknolojia inayotumika ni ya kisasa sana. Daraja lina urefu wa kilomita 3.2 ambayo ni maji kuvuka hapa, 3.2 kilometers ambayo ni mita 3200. Kwa hiyo ni daraja kubwa sana. Tunakuja mara kwa mara kwa sababu uwekezaji wake ni mkubwa sana. Ni mkubwa kwa maana gharama zake zinakwenda kwenye bilioni 716 kama nukta tatu tatu. Bilioni 716.33. Na ni bora wananchi pia wakajua wa Tanzania kwamba fedha hizi si za mkopo, si za mhisani. Ni fedha ambazo serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anazitoa. Kwa hiyo mradi huu ameahidi utakamilika kwa muda na unalipwa kila wanapokuwa wanaleta hati za kuomba malipo. Kwa hiyo kazi inaendelea. Moja ya umuhimu wa hili daraja, kuvuka hapa kilomita 3.2 unatumia masaa si chini ya mawili ukifika hapa, na hata zaidi kunapokuwa na magari mengi. Lakini daraja hili litakapokuwa limekamilika, watu watatumia si zaidi ya dakika 4, si zaidi ya dakika 4 kulivuka hili daraja. Sasa unaweza ukaona ni kwa kiasi gani serikali imejipanga kuhakikisha kwamba inafungua fursa nyingi sana kati ya mkoa wa Mwanza ambao unakwenda Mara, unakwenda Kenya, lakini unaunga na wilaya ya Sengerema, unaunga mkoa wa Geita, Kigoma, Kagera na nchi za DRC, Uganda, Burundi na Rwanda. Kwa hiyo unaweza kaona umuhimu wa hili daraja, na ndio maana serikali imeamua kuwekeza fedha nyingi ili kurahisisha mawasiliano ya eneo hili. Sasa nini kinaendelea kwenye swala la utekelezaji? Nimepata taarifa, nimekagua daraja liko kwenye asilimia 40.2. Lakini liko nyuma kama sababu alizozieleza kwamba kulikuwa na changamoto hapo nyuma, na walitakiwa likamilike mwezi wa pili 2024, halijabadilika. Sasa kwa kuwa kazi sasa hivi zinakwenda vizuri, of course wameongeza vifaa, wameongeza wafanyakazi, shift zinafanyika mpaka usiku, lakini nadhani kuna haja sasa ya kutoa maelekezo mengine ambayo tutataka tuone kwamba tunafikia malengo ambayo tumejiwekea. Na hili naomba meneja wa TANROADS pamoja na mhandisi mshauri hapa tukubaliane. Tanzania wenzetu tunawahitaji sana, tuhakikishe tunawalinda. Na mimi nataka nihakikishe kwamba vyombo ambavyo vinahusika na mambo ya usalama, na kwa sababu tunaona kumetokea changamoto, wekeni hata alama basi. Manake naambiwa hata hiyo crane iliyoanguka ilikuwa imetoka nje ya. Sasa inawezekana hatujaweka pia alama zinazoonekana sahihi kwamba huku mtu hataki kupita, si wote ambao wanafahamu. Kwa hiyo mweleze mkandarasi aweke mistari inayoonyesha kwamba gari huku haitaki kwenda, huku haitaki kwenda, anapotakiwa kupita ni hapa.